Ni siku nyingine tena, kama ilivyo desturi yetu tumekuwa na kipindi pendwa cha Lesoni Juma Hili. Ni kipindi ambacho kimekuwa kikitubariki. Tumejifunza Biblia tukiwa tukijifunza Biblia kupitia mwongozo ambao umewekwa na kanisa, na kwa kweli tumeendelea kuijifunza Biblia na imekuwa kiongozi cha maisha yetu. Na leo ni siku ya Jumatatu ambapo pia tuna somo la pekee ambalo linasema utujulishe kuzihesabu siku zetu. Kama utakumbuka vizuri ndugu mtazamaji, fungu la ukalili limebeba somo ambalo tunakuja kujadili katika siku ya leo. Kabla hatujaanza somo letu, nipende kuwakaribisha ili tuweze kuomba, na kabla ya kuomba ningependa kwanza tuweze kupata utambulisho, ujue ni wakina nani ambao wamehusika katika ibada hii ya leo na mjadala huu mzuri. Karibu.
Jina langu ni Boniface Elias Kulwa.
Mimi naitwa Edwin Lutale
Na mimi ni Joshua Oweri.
ya, na tumeendelea kubarikiwa na mzee huyu. Ni mzee wetu ambaye ni kama ni baba yetu. Kwa hiyo ameendelea kuwa mbaraka sana katika kipindi cha lesoni mtandaoni.
Amina.
Tuweze kuomba na kukaribisha mzee Weli ukaribie kwa ajili ya ombi.
Basi tuombe. Baba mwema mtakatifu naishi mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru tena kwa kuturudisha tena siku ya leo kwa ajili ya kujifunza neno lako. Tunakusihi Roho yako Mtakatifu awe pamoja nasi akitufundisha tujue mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Siku ya jana tuliachana na somo moja ambalo lilikuwa likisema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, na ilikuwa ni lesoni ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Ni somo ambalo lilihitaji kila muumini Biblia au neno la Mungu liwe kiongozi cha maisha yake. Je, unatafakarije katika maisha yako unapokuwa nje ya neno la Mungu? Somo la jana lilitutaka tuhakikishe kwamba kama ambavyo wasafiri wanatumia Google Map kuweza kuwapeleka safarini, ndivyo na sisi lilitutaka tuweze kuitumia Biblia kama neno la Mungu kama kiongozi cha maisha yetu. Leo pia tuna somo jingine zuri, utujulishe kuzihesabu siku zetu. Utujulishe kuzihesabu siku zetu. Siku zetu. Ukiangalia kwa wale watu ambao wamekuwa wakiingia katika majonzi makubwa, na tunatambua kama nchi siku ya jana wamekuwa na siku hizi mbili zilizopita wamekuwa na msiba mkubwa wa kitaifa ambao walikuwa wakimzika aliyewahi kuwa waziri mkuu mstaafu katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tumeona jinsi gani ambavyo wamekuwa na maandalizi mazuri ya kuhakikisha wanakamilisha taratibu. Sasa lesoni hii inatupeleka huko kuweza kuhakikisha tunaanza kuwa na hekima ya kuweza kutusaidia kuweza kuzihesabu siku zetu. Na mafungu machache ambayo ningependa kuweza kushare nanyi kabla hatujaanza mjadala wetu. Nitasoma hii Zaburi ya 102 fungu la 11 na pia nitasoma Zaburi ya 103 fungu la 14 hadi 16. Tukianza na Zaburi 102 fungu la 11, anasema siku zangu zi kama kivuli kilichotanda, nami nanyauka kama majani. Lakini Zaburi 103 fungu la 14 na 16 anasema kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. Mwanadamu siku zake zi kama majani, kama ua la kondeni ndivyo astawivyo. Maana upepo upita juu yake, kumbe haliko, na mahali pake hapata lijua tena. Ukiangalia mafungu utaona kama vile yanaongea kuhusiana na mtu ambaye maisha, siku zake za kuishi duniani zimekata, yaani amefika kikomo cha maisha yake hapa duniani. Sasa mwandishi kwa kutambua kwamba maisha ya mwanadamu mara nyingi yamekuwa ni mafupi sana, kulingana na dhambi ilifupisha maisha ya mwanadamu. Sasa mwandishi anajaribu kutukumbusha jinsi gani ambavyo tunapaswa kuwa na hekima. Kumbuka kichwa cha somo la wiki hii tuliweza kuangalia jinsi gani ambavyo zile hekima ambazo zinatufanya tuweze kuwa na maisha ya tuweze kuishi maisha ya haki. Lakini tukagundua kwamba hekima ndio itakayotusaidia sisi kuweza kuhesabu siku zetu, kutambua Usipokuwa na hekima hauwezi ukajua kwamba maisha ya mwanadamu ni mafupi, lakini hekima hiyo ndio inafanya tuweze kujua maisha ya mwanadamu jinsi yalivyo mafupi. Sasa nimkaribishe ndugu Boniface kwa ajili ya kutupitisha katika hili somo la Jumatatu ambalo linasema utujulishe kuzihesabu siku zetu, utujulishe kuzihesabu siku zetu. Ndugu Boniface, nini ambacho umekipata katika siku hii ya Jumatatu? Ukiangalia watu wengi sana wakisikia kichwa kama hiki wanaanza kuwa na wasiwasi, wanaanza kufikiria kifo, wanaanza kufikiria yani wanakosa raha wakiwa na tafakari mafungu ambayo yanahusiana na jinsi ambavyo kuonyesha kwamba wanadamu wetu una ukomo.
Asante sana. Somo la leo ni zuri sana kiukweli, nabarikiwa sana na masomo haya ya Zaburi. Na ni wasii tu twende pamoja, tuzidi kubarikiwa sote. Nafikiri Mungu amekuwa mwema sana kwa ajili ya maneno haya yanayokuja kwa wakati wake. Ni jambo ambalo linaumiza watu wengi, hata wale ambao hawamwamini Mungu wanalalamika juu ya ugumu wa maisha na ufupi wake. Yaani maisha ni mafupi sana. Yaani hata wale ambao hawamjui Mungu wanalalamika. Tena wao wana hali mbaya zaidi kwa sababu wanakosa matumaini pia ya kuwepo katika ulimwengu ule wa umilele ambao unakuja baadaye. Hivyo wao wanapofikiria, hata mtu anapoona kama mtoto mdogo labda amefariki, naumia miaka 20. Mtu labda mzee miaka 80 anakufa, miaka 70. Tunazidi kushuhudia hata katika taifa letu hali ambayo ipo hapa, matajiri kwa maskini, na kweli limekuwa ni swala la kuumiza. Na namna gani tunaweza kupata faraja ya kweli kutoka katika maandiko na hekima ya kujua kuishi katika hiyo miaka, kwa sababu kama tusipoishi vizuri katika huu muda ambao Mungu ametupatia, hatuna tumaini tena la wakati mwingine. Maana wakati tulio nao kwa ajili ya kuandaa maisha yetu kwa ajili ya ulimwengu ujao ni huu wakati ambapo tupo. Sasa kama tusipoweza kuzihesabu siku zetu, namna gani tuenende katika ulimwengu tulipo hai, basi tunakuwa yani hatuna tofauti na wale wanyama. Utaangalia ule mfano ambao Yesu aliutoa wa yule tajiri ule ambaye jamaa amepata mali, akasema basi nitajifurahisha, lakini hakuweza kuhesabu siku. Pamoja na Mungu kumbariki mali zote, hakujua kwamba usiku ule wanaitaka nafsi yake. Na ndicho kinachotukuta wengi, kwamba wakati fulani tunajaribiwa kwa mafanikio yetu na kuona kama tuna muda mrefu kiasi kwamba mtu anaweza kupostpone mambo ya Mungu akasema mwaka ujao, tufanye kesho, tufanye wiki inayokuja, tufanye hivi, mimi siwezi kusali mwaka huu, labda mimi siwezi kufanya hivi mwaka huu, siwezi kuimba kwaya, na mambo mengi ambayo ni mema kweli kuyafanya, tunavusha mbele tukifikiri kwamba tuna muda. Lakini utaona pale Zaburi hii ya 90 imeandikwa na Musa. Na ni katika kipindi gani? Inaonyesha pia naye Musa alikuwa anapitia changamoto hasa ya kuona vile ambavyo wakati ule ambapo hakuwa na furaha ndipo inapoonekana. Anaanza kutaja kama Mungu kama kimbilio zama zote, watu wamemkimbilia Mungu ndiye anayehifadhi watu wake, unaona. Lakini anakuja kuonyesha wanadamu kama majani, yani wananyauka. Mtu yani leo alikuwepo, jioni hayupo. Na kihesabu tena ukilinganisha Mungu ambaye miaka 1000 ni kama siku moja. Yani tena anasema kesha la, yani mlinzi analinda huwa ni kama masaa 4 hivi, masaa 3. Kesha la usiku. Lakini vipi Mungu ni miaka 1000? Anatazama ugumu huo wa maisha ya mwanadamu. Tena anawafananisha wale walio hodari na kama mimea. Yani mtu mwenye nguvu unamfananisha na kitu dhaifu, mmea. Maana mmea at the moment umeamua kuukata unanyauka muda si mrefu. Lakini unaona katika hali hiyo tumaini linapatikana kwa Mungu pekee, ambaye pamoja na udhaifu wetu anakuwa pamoja nasi. Na hekima ambayo anaiomba katika Zaburi ya 90, anasema katika Zaburi 90 mstari wa 8 hapo utasoma, tusome. Umeyaweka maovu yetu mbele za uso wako, mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. 9, maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako. Tumetowesha miaka yetu kama kimya. Yaani hekima ya kujua uovu inapatikana tu katika kuwa karibu na Mungu.
Maana haya mambo yote ya maisha yetu kuwa na ugumu na misukosuko ni matokeo ya dhambi yanayoelezwa kwamba ugumu wetu hautokani kwa sababu sisi ni wanadamu. Yaani sio kwamba tunapitia mateso ya maisha kwa sababu sisi ni wanadamu, hapana. Wala sio kwa sababu tuliumbwa binadamu, kwamba bora tungeumbwa labda kama mbwa, hapana. Ugumu wetu wote unatokana na dhambi. Dhambi ndio imeleta shida hii, na kwamba miaka yetu hata ile 80 anayoitaja utaona kwenye anataja miaka 70 au 80 tukiwa na nguvu. Utaona kwenye Zaburi ya 91 mstari wa 9 unaona kwamba hata ile miaka 80 anayoitaja anasema imejaa tabu. Na hiyo tumaini letu linapatikana tunapopata hekima inayotuwezesha kuziona dhambi zetu. Mungu huyaweka wazi maovu yetu mbele za mwanga wake, ndipo tunaweza tukaziona dhambi na tukazitubia. Lakini tena utaona hapo kwenye mstari wa 13, 13 anasema, "E Bwana, urudi hata lini? Wahurumie watumishi wako." 14, utushibishe asubuhi kwa fadhili zako, nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote. Furaha ya kweli hupatikana tu katika kushikamana na Mungu katika maisha haya.
Asante sana, asante sana ndugu mtazamaji, tunaendelea kusonga mbele na kipindi chetu. Tunakaribia miisho kabisa ya lesoni yetu ya siku ya Jumatatu, utujulishe kuzihesabu siku zetu. Unajua mzee Weli, kuna wakati mtu anaweza akasema sasa, kama hili fungu limesema kwamba utujulishe kuzihesabu siku zetu, je, mwanadamu aweza kujua lini anakufa? Je, hili fungu lina maana kwamba mtu ukijua hekima utajua siku gani unakufa?
Asante sana. Hivi inamaanisha nini tunaposema kwamba utujulishe kuzihesabu siku zetu? Sisi kama wanadamu tunajua hakika kwamba siku zetu ni chache za kuishi katika ulimwengu.
Kwa hiyo ni siku za kufanya maandalizi.
Ni siku za kufanya maandalizi. Kwa maana hiyo tunajua pia kwamba ni siku ambazo zina maisha yetu yana ukomo. Kwa hiyo ndio maana Mungu, huyu mtunga Zaburi anapomuomba Mungu kwamba sasa amsaidie kuzihesabu siku zake, anajua kwamba maisha yake sio marefu sana hapa duniani, kwa sababu maisha ya mwanadamu hapa duniani ni machache mno, yana ukomo
Na kuna siku yanakatika ghafla.
ghafla. Yaani unatoka tu na shangaa umegongwa na hata na gari au umejikua tu umeanguka hapo chini, maisha yamekatika.
Na gari.
Kwa hiyo akateleza bafuni akaanguka.
Mwingine anaweza hata akateleza bafuni.
Kwa maana hiyo basi tunatakiwa kuzihesabu siku zetu, kujikabidhi mikononi mwa Bwana ili tuweze kuishi maisha yale ambayo yanampendeza Mungu kila siku. Asante sana.
Asante sana, asante. Kitu cha kubaki nacho katika somo ya leo kwamba lazima tufanye maandalizi.
Yeah.
Yaani ndugu mtazamaji, tunapaswa kuweza kufanya maandalizi. Kuzihesabu siku zetu inamaanisha kufanya maandalizi.
Dalizi.
Hata kama nitalala leo, nilale katika tumaini.
Yeah. Amina.
Kwa hiyo somo hili limesisitiza jinsi gani ambavyo tunapaswa kuweza kufanya maandalizi. Endelea kuwasiliana nasi, endelea kushare nasi mambo kadha kadha ambayo nafikiri yanaweza yakawajenga pia watazamaji wengine na watu wengine. Mungu atubariki sana katika somo la leo. Umekuwa pamoja nasi, tumebarikiwa pamoja nasi, tunakupenda. Endelea kujumuika pamoja nasi katika masomo haya na mfululizo huu mzuri. Tunapoenda kufunga, namkaribisha ndugu Boniface kwa ajili ya ombi la mwisho.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu, licha ya udhaifu wetu na unyonge wetu, bado umeendelea kuzungumza nasi kwa maneno yako haya. Tunakusihi, inua mioyo yetu ione haja ya kufanya mahusiano bora na wewe wakati tunapokuwa hai. Endelea kutupatanisha na nafsi yako, badilisha mioyo yetu ikuelekee wewe siku zote, na utakapodhihirishwa tukabadilishwe na kufanana na wewe, tukihalisi makao matakatifu. Tunashukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, pamoja na mtazamaji. Endelea kuzungumza na kila mmoja wetu daima, na ikupendeza tena turudishe tena katika somo la kesho. Ni katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Tukutane pia kesho saa 2 kama ilivyo desturi yetu. Mungu akubariki nasi, akubariki sana na endelea kubaki nasi na ubarikiwe pamoja nasi, ni katika jina la Kristo Yesu, amina.
Amen.